Na wenzangu nao labda wamemfuata babu,
Haya, ukajua wateja wenzako.
wateja wenzangu
Kwa mzee akatoa ili hicho kama kitu kama filimbi.
kama filimbi yeye akapuliza tu mara tatu, pir pir pir.
Akapuliza tu.
Basi wakatokea, huyu anatokea wawili, wanatokea huku, wawili wanatokea huku, wawili wanatokea huku, wanakuja yani vidali, yani watu wa maana, yani ninashindwa hata kuelezea yani.
Wakatokea watu. Na ni watu wa maana.
Basi walipokuja tu pale, yani hakutaka maelezo ya nini wala ya nini, ni mimi ninashangaa nimeshikwa
Yaani hakuna cha kuuliza kwamba hapa kuna nini, imekuwaje, vipi wala vipi.
hapa kwa yani huyu wawili wameshika huku, wawili wameshika huku, nikatumbukizwa mule kwenye pipa ndugu yangu.
Yaani ni kwenye pipa hilo la maji.
Yani nimehangaika pale lakini nimeshindwa.
Watu wameshiba.
Kajua mimi tayari. Yani pale tayari ni roho kwanza ilihama kabisa, yani nafsi, yani nikajua kabisa tena mimi sio binadamu tena basi. Kumbe nimejileta sasa nije nife basi.
Kufa.
Cha kushangaza kudumbukia mule kwenye maji. Yale maji ya kawaida tu. Yani ni kawaida kabisa, yani nimeshindwa hata kuelewa hata mimi mwenyewe. Kumbe mimi nilikuwa ninaogopa kitu gani?
Yaani maji hayaunguzi.
Ya unguzi wala hayafanyi nini, yani ya kawaida tu.
Na yanachemka, na unaona yanavyochemka.
Akasema basi nayaona yeye
Yaani upo ndani ya hilo pipa la maji na bado yanachemka na uungui.
yani maji yanafanya kabisa kurukaruka hivi, siungui, na chini kuna moto mkali, na lile pipa sio kwamba sasa chini la moto, hapana, yani pale nilipo kanyaga kawaida tu.
Na chini kuna moto mkali. Ala, maajabu.
Akanambia haya, oga, ulikuwa unaogopa kitu gani? Oga mpaka kichwani. Nikaoga mpaka kichwani. Akachukua mtunguli wake mmoja hivi, sijui shindwa hata kuuelezea ndugu yangu, ujue vitu vya wataalamu kuvielezea huwa ni ngumu kidogo. Basi akaanza kutumbukiza ule uganga mule kwenye ile pipa.
Kwenye hilo pipa. Yaani kama sasa mtu anapika, anatia na viungo sasa.
Atia na viungo sasa, sijui chumvi sijui nini.
Chumvi sijui, mafuta.
Basi akawa anatumbukiza kama mara tatu hivi na ulimi ule wa tunguli. Basi akaniambia basi oga mpaka kichwani, oga kabisa, jisafishe kabisa hata kama upo ndani. Basi nikaoga pale, akanishika mkono nikatoka. Nilipotoka nikataka kuvaa nguo zangu, akanikataza. Akanipa nguo nyeusi tupu, yani zinaitwa kaniki, si huku kimila tunaita kaniki.
Kana hiki.
Yani nguo nyeusi tupu. Akaanza kuipiga hapa, akaniambia ivae kiunoni, ivae mabegani, hii ivae kichwani. Hapo sasa nina upala wangu sasa ni yani bibi hapo kwanza, bibi sasa simuoni kwanza, namtamani kwanza, bibi alikuwa anabembeleza.
Ah, bibi shamnyoa. Ah, bibi, ila babu Kigoma anakuletea njemba.
Namtamani hata nimuone.
Sasa njemba baada ya kudumbukiza na ukadumbukizwa ukatolewa pale, ziliondoka ama ziliendelea kuwepo pale?
Yani mimi walivyonilubukiza tu ghafla wenyewe wakaondoka na julika.
Na hawajulikani walikoondoka. Na hawaongei wao, yani ni vitendo.
Ni vitendo tu basi.
Bwana, unajua dunia ina vitu vya ajabu.
Oh, ndugu yangu, hii dunia acha kabisa. Kama kijana wewe si umefuata riziki, si umefuata mali, basi mali hapo utaipata.
Na babu yeye hana haraka.
Yaani vitu vyake taratibu, yani taratibu. Akanambia basi ili kwa muda huu utakao kaa hapa, basi hili ndo litakuwa vazi lako mpaka siku ya kuondoka, ndo utarudia hizo kaniki sasa, ndo utarudia sasa kuvaa nguo zako.
Hizo kaniki sasa.
Nikamwambia basi hamna shida mzee wangu. Basi tukarudi nyumbani kidogo kidogo, kama hataki vile, yani kama yani mimi nilizania kwamba ile nitaenda kuifanya kazi ya siku moja mbili,
Yaani kama hakuna kitu kilichotokea yani. Sasa ina maana sasa yani kwa kadri siku zinavyokwenda, yani kuna vitu vinaongezeka. Siku ya kwanza ilikuwa ni kunyoa tu.
ni kunyoa tu, yani kunyoa tu siku ya kwanza.
Ona, huu ni uganga gani kunyolewa tena?
Oh, uganga gani tena wa kunyolewa? Kwanza siku ya kwanza tu hivi kuingia pale akaanza kumwaga ule unga kama nilivyokuambia. Unaona? Siku ya pili kunyolewa.
Kunyolewa.
Siku ya tatu unapikwa kwenye sasa familia kule mimi nanisubiria ujue.
Siku ya tatu unapikwa.
Sasa siku zinayoyoma, nipo kama siku ya tano pale.
Siku zinayoyoma.
Tunarudi sasa nyumbani. Siku kama ya nne hivi ama ya tano, siku ya nne kama sikosei. Basi kurudi nyumbani sasa, tukatengewa ugali, tukawa tunakula sasa na babu. Ambia sasa kijana, nashukuru sana.
Mnapiga zenu story tu kawaida.
Napiga hata stories tu za kawaida. Zoezi la mwili wako limeisha, takuwa limeishia pale.
Ndio.
Sasa wewe sasa ndo wa kuchagua kwamba unahitaji mali ya aina gani. Maana hapa kila utakachokitaka kwa ulipo sasa hivi Basi unafanikiwa.
Kutokana na tayari mwili wako uko sawa.
Mwili wako sasa upo vizuri sasa. Na mimi pale sasa naona mwili wangu kweli, yani nimeanza kustukia kwamba
Baada ya kutoka kwenye ile pipa.
baada ya kutoka kwenye ile pipa, sio kama vile nilivyokuja pale kwa babu. Naona kama kuna, yani kama kuna mtu anatoka kwenye malazi hivi. Sasa kama anajisikia nafuu fulani hivi bana, unajua bana, mtu kama akiumwa na tumbo kwa muda mrefu sana, tumbo limekaza, likija kuachia kama kuna kaupepo fulani hivi kanakujia, kauhueni fulani hivi, unaona?
Ahueni fulani. Au unajiona wa tofauti kidogo.
Yani nimejiona tu tofauti, kwanza ni mwepesi, afu naona kama kuna, yani kama kuna nuru fulani hivi.
Yaani kama unapata raha fulani.
Yani kama kuna, yani hata ile pombe mimi nahisi kwamba ilikuwa kama nguvu za giza fulani hivi, kuna watu wamenichezea.
Okay.
Kwa hiyo sasa sababu kazisafisha, nimekuwa kama huru.
Sawa sawa.
Basi kaa tunakula kile chakula, unaweza sasa kijana, hapa ni wewe sasa, labda unahitaji mali ya aina gani? Naambia bana babu, mimi nimezoea maana kwanza akanipa mlolongo wa zile mali pale ya hizo, unataka biashara, unataka mifugo, unataka kuwe mkulima bora, yani mazao yako wewe hayakamatiki, yani wewe ukigusa tu, yani hivyo.
Yaani njia tofauti tofauti za kupatia hiyo mali, wewe ndio uchague.
Njia tofauti tofauti sasa kupatia. Mimi ndo nichague. Sasa mimi si nimekulia kwenye mazingira ya ufugaji, nikaona kabisa kwamba nikirudisha ng'ombe zangu basi heshima yangu itarudi pale pale kama zamani.
Kama zamani.
Basi mimi nikachagua mali ya ufugaji.
Sawa sawa.
Basi hiyo ni rahisi, kikubwa ina kashariti, lakini unatakiwa ili mradi
Ushakubali.
ushakubali basi utanani. Ni kagumu kidogo, lakini sio kagumu kwa sababu wewe si umejitolea, na kweli kijana, nimekuona nafsi yako jinsi ulivyo, umekuja kweli umeipania, kwa hiyo una nia ya dhati kabisa, kwa hiyo mimi mali nitakupa.
Una nia ya dhati kabisa.
Basi nikamwambia sawa babu. Tukalala pale. Ila sasa pale namwambia babu, ujue mimi nina familia mwenzangu. Kwa hiyo sasa hizi siku zinavyoenda naona kama tunamaliza tumalize, kwa sababu familia jinsi nilivyoiacha, wanasema kule nimwambia ni changamoto kidogo. Akanambia hiyo halina shida, tunamalizia tu, kesho kutwa tunamalizia. Ya basi sawa. Maana mawasiliano kipindi hicho sina ya nyumbani. Ya basi sawa. Ila sasa kule nyumbani si nimeacha chakula, kwa hiyo huwa sina hofu sana. Unajua maisha yetu ya vijijini, ukiacha msosi ndani basi mwanamke mwenyewe anajihudumia tu kama
Hakuna mambo yale ya kuacha kodi ya meza kila siku kisa nini.
Sasa ya meza mchunga tu, watu wanaenda kuchuma mboga mapolini huko, watu wanakula. Kwa hiyo sasa hofu zangu ni watoto labda homa nini, ndio ilikuwa hofu yangu sana.
Sawa sawa.
Basi siku ya pili sasa tukaenda kambini. Babu, twende. Haya, ikifika sasa muda, ikifika tukisha kunywa chai ya asubuhi ile saa 4 tunaondoka. Naenda zetu sasa kambini. Nimezoea sasa maisha ya kule kambini sasa, na mimi nikawa nimezoea sasa vile vibweka bweka nini vituko tuko vile, nikawa sasa nimevizoea. Unaona, yani kama hali ya kawaida tu, hata ukisikia mtoto analia hapo ghafla, kwa sababu kashanitoa hofu, basi nikawa nami kama ninazoea zoea siku 4 karibia 4 5, kama nimezoea sasa.
Yani ni kawaida kwako. Siku zote hizo nne zote.
Basi fika kule kambini, kwanza cha ajabu kaa tu pale kidogo, na vidawa vyake mwenyewe anatengeneza pale pale kambini. Akanitoa pale kambini, ndio twende hivi, tukawa tumevuka ule msitu, naenda mbele hivi kama 72 hivi kama sikosei, kama tukaenda kufika pale, naona kuna sehemu ambayo yani kwa kimila tunaita paa la wazimu, unaona, yani hapana majani yoyote huko kote kuna majani, lakini ile sehemu haina majani, unaona. Basi babu akawa naye ana kaniki yake moja, akanitandikia, akaivua ile kaniki yake akanitandikia. Mimi hapo sasa nina makaniki yangu sasa, hapo sasa sitembei jijini kwao wala nini, maana ni mtu wa kushinda na makaniki, unaona. Basi babu na sasa hapa tunataka nikupe mali yako ya ng'ombe,
Ufugaji wa ng'ombe.
ufugaji sasa wa ng'ombe, ng'ombe yako ndo utaipata leo hapa.
Na mimi nataka nikukabidhi ng'ombe wako, maana huyu ni wa kwako,
Ambaye atakuwa ndo chanzo cha hizo mali.
Atakuwa ndo chanzo cha hizo mali. Bila hapo ameridhisha maushanga. Kuna ushanga alinivisha pale kambini kabla ya kutoka kwenye kambi pale.
Umevishwa shanga sehemu gani?
Amenivisha kiunoni, mikononi, umu, miguuni na shingoni hapa. Unaona? Umu hapa kanivisha kama saba hivi zenye rangi tofauti tofauti, nyeusi, nyeupe, njano, sijui rangi ya dhahabu hivyo.
Yaani umevishwa shanga kiunoni?
Amenivisha shanga kiunoni.
Shanga saba.
Saba na shingoni hapa moja, huku moja, hapa moja na miguuni moja moja. Nikajua hizi ni tunatengeneza tu dawa hapo na achana nazo hapa hapa. Yaani pale mimi nimekubaliana na design ya pale, kila chochote kitakachotokea sasa. Na maana kwenye pipa tu sijaungua, kipi tena kitanitisha. Nikaona kawaida. Basi babu, tulivyofika pale kwenye nani kale kasehemu ambako kako wazi. Yaani kama kuna mtu anakasafisha kila siku.
Yaani pako safi.
Yaani pako safi kabisa. Huko kote kuna majani, poli yote ile lina majani, lakini hako kasehemu hako.
Na ndio sehemu mnaendaga hapo kila siku. Dawa zote. Au?
Hatuendagi hapo. Kuna ofisi yake. Sasa tumepita pale kwenye ofisi yake.
Tumeenda sehemu nyingine.
Tumesogea sasa sehemu nyingine.
Okay.
Kama miguu mingapi tu hivi. Tuseme. Basi fika pale. Na kijana, mimi nataka nikupe mali yako ili tuachane. Ili urudi nyumbani kwenye familia. Ya basi sawa. Lakini kuna kafimbo kake amekashika mkononi hivi keusi. Unaona? Ndio basi sababu utakuwa umenisaidia sana, maana kama nilivyokuambia jana. Ujue familia sasa hivi sijui mazingira yake yanaendeleaje, maana sina mawasiliano. Sema basi sawa. Ndugu yangu. Vitu vingine vya kuchekesha kweli. Yaani kwanza nimetokewa na kitu ambacho mpaka leo hii ni aibu hata kukisimulia.
Kitu cha maajabu.
Yaani sio kitu cha maajabu. Yule babu kwanza akatoa kile kipenga chake.
Kama kawaida yake.
Kama kawaida yake nikasema alivyotoa tu kile kipenga nikasema nataka nitie tena wale majamaa sasa, nataka aje wanipige sasa leo ndo
Au umegoma kufanya kitu gani mpaka uitie majamaa?
Basi akakipiga mara hii Moja kwanza mwenyewe zile tunguli zake kaziweka huku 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 huku.
Moja.
Mimi nimekaa hapo sasa kwenye kaniki yake chini. Nimenyosha miguu hivi.
Ukiwa bado umevalishwa shanga zako.
Shanga zangu ninazo sasa hapo. Basi zile tunguli kama nane hivi. Huku kaweka tatu, huku tatu, huku mbili, huku moja, huku moja. Basi mwenyewe akanizungukia pale, akaimba kana nyimbo zake anaimba pale. Basi akaja hapa kichwani akakiweka kile kipenga hapa, akapuliza. Mimi kuja kushangaa kule, naona kama kuna kakitu kanakuja kanafanya hivi, kama kandama hivi, kama mnyama hivi hapo. Mimi nafika kule nikajua mnyama wa porini. Lakini nimetulia sasa. Sitaki kumwambia babu kanakuja.
Subiria matokeo.
Nasubiria matokeo. Kanakuja afu kanalia ba. Kanasogea, kanakuja ba. Ba, kandama hivi kama ka wiki mbili hivi ama tatu hivi. Tuseme ka wiki mbili tatu hivi, yani kama sikosei. Kandama kadogo tu lakini kakike. Kanakuja pale. Karibu kuja tu pale. Mimi nimetulia. Naona kanageuka. Kandama kana nini?
Yaani ndama amekuja mpaka pale.
Tena wa kike. Huyo ndama wa kike sasa.
Ndama ng'ombe mtoto.
Ng'ombe mtoto. Basi akanambiaje? Ng'ombe wako, mali yako umeiona? Uliochagua? Akamwambia nimeiona. Ila sasa shangaa kamekuja afu kakageuka kakaangalia kwa kakaanza kutikisa mkia wake hivi.
Yaani kama kugeuzia.
Kamegeuka. Anatikisa mkia wake hivi. Mara kananiangalia kanatikisa mkia. Sema, Babu amka.
Kanaleta njonjo.
Nikaamka. Kasimama hivi. Nilivyosimama akanambia sasa huyo ng'ombe wako sasa mpe anachokitaka. Sasa mimi nikafikiria nimpe kitu gani? Niambia mpe huyo ndama, unatakiwa hapa tupo wawili ufanye naye mapenzi leo.
Ufanye mapenzi na ndama.
Na ng'ombe.
Sisi tushawahi kumiliki ng'ombe 600. Nimechunga mimi, nimekulia kwenye uchungaji, sijawahi kufanya mapenzi na ng'ombe hata siku hii moja.
Moja.
Leo hii babu anaambia mimi nifanye mapenzi na ng'ombe. Ah, sasa ndugu yangu ujue mapenzi kila kitu ni mpaka ujipange. Sasa mimi pale sijajipanga na lile zoezi. Sasa hapo sasa especially sasa ni ng'ombe. Nitamwanzia wapi?
Yaani ujasiri huo unakujaje?
Huyo ujasiri utakujaje la muda wa kufanya mapenzi na ng'ombe? Ah, sasa mimi pale nikawa sina hisia yoyote, sasa nitafanyaje? Basi
Baki unashangaa.
Baki ninashangaa. Babu kanambia, fanya vipi? Tuokoe muda tuondoke twende nyumbani.
Wakati huo kang'ombe nako kametulia tu.
Yaani kametulia tu afu kanatikisa kamkia kake tu kanalia ba ba.
Yaani kapo tayari.
Kapo tayari. Basi cha kushangaza babu akanambia fanya, akanipiga kale kafimbo kake kiunoni. Mimi kuja kushangaa huko nashangaa.
Mambo yako vizuri.
Yaani mambo yapo vizuri. Sema haya sasa, ulikuwa huna hisia, fanya sasa.
Yaani kukugusa tu na ile fimbo,
Yaani kunigusa tu kiunoni na ile fimbo pap. Jamaa huko nashangaa minara imeanza kusoma vibaya mno, tena ndo natamani vibaya mno.
minara imeanza kusoma.
Nasema ah, pote ambayo mimi nimefuata mali. Ndugu yangu sikufichi. Vitu vingine unashindwa hata kuhadisia, ila sasa ndo hivyo utafanyaje?
Ilikuwa kuwaje hiyo?
Hiyo ni ngumu sasa, hilo ndo sharti gumu sasa niloipata kwa babu, kushinda hata lile la kuungua kwenye maji. Basi bana, nikabidi tena
Umwingilie yule.
muingilie yule ng'ombe.
Ilikuwa kuwaje kwanza? Hebu nielezee kwa kina. Mali zina siri.
Mali zina siri, na usimuone mtu ni tajiri, amepitia mengi. Basi yule ndama ni kweli nikavua ile kaniki, nikaanza kumtumbukiza tu kama kawaida, na yeye ametulia tu.
Ametulia.
Sikaanza kumpelekea moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Nikamwaga bana, ikanitoka hivyo, nitoka kawa nimenogewa sasa, maana unajua tena nataka kuendelea tena, si unajua tena.
Unataka kuendelea.
Basi nikaanza kumsukumia, sukuma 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 sukuma. Babu akanambia basi si tayari. Ah, sasa mimi nimenogewa sasa, akasema ah, basi si tayari basi. Ah, mwanangu, ya kushangaza yule ndama mwanangu akanipiga teke maeneo haya, yani kama anajua mimi nimemaliza, yani kama ni mtu, yani kama ni binadamu kachoka sasa, ila umemng'ang'ania, basi akanipiga teke mpaka leo hii hapa mimi maeneo haya nina alama ya kwenye paja hapa, yani nina alama.
Maeneo ya kwenye paja hapo.
Yani yule ndama alitaka hata kuniua, yani ange bahati mbaya tu angegusa hata sehemu.
Uliambiwa basi, lakini wewe ukanogewa. Uliona utofauti gani mpaka ukawa unaendelea kumng'ang'ania ndama?
Yani kwanza yule ndama alikuwa wa moto kule ndani, yani alikuwa wa moto yani.